Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Sport Leo ya The Judges Media, hapa tuko na mshabiki wa Yanga ambaye anataka kuzungumzia au tutakwenda kuzungumzia mchezo wao dhidi ya Simba hapo tarehe 8 pale uwanja wa Benjamin William Mkapa. Bwana, mambo vipi?
Ah, safi, habari ya kwako bwana?
Fresh, kwa majina unaitwa nani?
Bwana, mimi kwa majina naitwa Kashili Mwakalikamo Mwangurumbe Angu Jonga Mwaikambo Sembela Ng'ombe Makata Ng'ombe Bume kwa ukule upata wawine ni kwa kwili Sipimba. All the way kutoka Tukuyu direct nimekuja Dar es Salaam kwa shughuli moja tu, kuja kushuhudia mpambano wa watani wa jadi, yani Simba na Yanga. Hakuna kingine kilichonileta mjini.
Wewe umetokea wapi mpaka Dar?
Ah, mimi nimetokea Tukuyu, sehemu moja inaitwa Tukuyu, ni mkoani Mbeya. Nimetoka Tukuyu rasmi kwa ajili ya mpambano huu, ndio kilichonileta hapa mjini, hicho hicho pekee.
Umetumia usafiri gani kutoka Mbeya sasa mpaka hapa?
Ah, ni gari. Ah, level za kupanda ndege bado. Level za kupanda ndege hapa ni gari. Zaidi zaidi unataka kunihusisha na shughuli za kishirikina za kupanda ungo. Hapana, nimepanda gari.
Kuelekea tarehe 8 ni kitu gani hasa kimekusukuma mpaka ukaamua kufunga safari kutoka Mbeya mpaka Dar es Salaam? Unajiamini kiasi gani?
Ah, kujiamini ni lazima ujiamini. Yaani kujiamini ni lazima ujiamini kwa sababu na timu nzuri, timu bora ambayo inaweza ikapata ushindi muda wowote. Kwa naamini kwamba tarehe 8 tunakwenda kushinda na naamini sijapoteza nauli bure kuja Dar es Salaam.
Unatamba hivyo kwa Dar es Salaam?
Natamba nikiwa Dar es Salaam kwa sababu Tanzania ni moja, Tanzania ni moja. Yaani kwamba mimi popote pale nilipo najisikia ni nyumbani na naweza nikaongea chochote kitu na mtu yeyote asinifanye chochote kitu, kwa sababu mimi naamini hii ni Tanzania yenye amani, yenye demokrasia ndani yake ambayo inaruhusu Mtanzania yeyote kuweza kuzungumzia kile ambacho anakipenda kwa wakati huo, kama ambavyo inaipenda Yanga Afrika.
Sasa tuende moja kwa moja kuzungumzia mchezo huo dhidi yako wewe na watani wako Simba. Yaani wewe Yanga ambaye umetoka Mbeya kuja kukutana na Simba hapo tarehe 8.
Ndio.
Unauzungumziaje mchezo huo?
Ah, ni mchezo mzuri na kwa kweli tunausubiri vizuri, tunausubiri kwa hamu kwa sababu naamini kwa taarifa ambazo tunazipata kupitia viongozi wetu wa timu na msemaji na mhamasishaji ni kwamba vijana au wachezaji wetu wako safi na tayari kwa ajili ya mpambano. Wale wale ambao walikuwa majeruhi tayari sasa hivi wamesharudi. Ukizungumzia mtu kama Kisinda, nani ambaye mfahamu Kisinda, tayari amesharudi, na wachezaji wengine ambao ni muhimu katika first 11 tayari wako vizuri. Kwa hiyo naamini kwamba timu yangu mimi ina hali ya kuweza kushinda muda wote.
Tumeona mmetambulisha kocha hivi karibuni na anakuja kukabiliana na mchezo mzito zaidi ambaye ni mkubwa, ni dabi.
Usiseme mzito, sema tu ni mchezo tu wa kawaida ambao ni point tatu zile tunazotafuta ambazo lazima tuzipate. Aha.
Unamuonaje tangu akabidhiwe timu?
Ah, mimi namuona vizuri kwa sababu amekuja vizuri na kama ambavyo tumeambiwa kwamba kwa sasa tuwe na subira, tuwe na subira kwamba timu amepewa kocha, of course kocha ni mpya, kwa hiyo lazima tumpe muda kidogo wa kuendelea kuwasoma wachezaji na kuendelea kukijenga kikosi vizuri. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kocha ni mzuri na kama ilivyotokea tumeshinda kwenye mashindano ya FA, tunaenda hatua nyingine ingawa tulipoteza mchezo na Azam. Kwa hiyo mambo yote yapo. Kwa mimi namwamini kocha na naamini tuna kocha sahihi ambaye anaenda kupanga kikosi sahihi na anaenda kuiunda timu ambayo itakuwa ni timu ya mafanikio katika maisha yote ya Yanga. Kwa hiyo ni furaha mpya ambayo pia imekuja kwetu sisi wana Yanga.
Unawazungumzaje wapinzani wako?
Ah, wapinzani kama wapinzani, mimi naona tu kama ni wapinzani ambao kwa kweli tunaenda kuwafanya jambo ambalo wao pia hawatakuja kutegemea. Yaani hapo ndipo ambapo watakapokujiuliza kwamba kwa nini kanga hana manyoya shingoni au kwa nini jogoo kishingo hana manyoya, kwa nini? Sasa mjiulizeni kwamba manyoya yalienda wapi. Sasa shughuli tarehe 8 pale kwa Mkapa, shughuli wataiona.
Lakini wenzako wanatamba, wana Lewis Miquissone, wana Morrison, wana Chama, wana Bwalya. Vipi wewe?
Ah, kwamba unadhani mimi sina Kisinda? Kwamba unadhani sina Mkoko? Kwamba unadhani sina Kalinyo? Kwamba unadhani sina watu wote? Ha, yani kama ambavyo wao wanachama na mimi pia na Kalinyo anapiga pasi. Kama ambavyo dimba la chini nao wanalwanga, mimi mwenyewe nina nini na Tonombe Mkoko. Ikiwezekana for emergency naweza nikamweka hata Mauya pale. Lakini na Faisal Toto. Hakuna mtu ambaye hana mtu. Mimi mwenyewe ninao watu. Yaani mimi mwenyewe ninao watu kama ambavyo nao wanao watu. Ha?
Sasa hebu tuambie, safari ya ubingwa bado ipo?
Safari ya ubingwa iko pale pale. Safari ya ubingwa iko pale pale. Safari ya ubingwa iko pale pale. Yaani ni kama ambavyo tulitangulia kidogo kwa pointi na wametukuta, wametuzidi pointi ngapi, na sisi tutarudi kwa sababu sisi imeandikwa msimu huu lazima tuchukue ubingwa. Yaani lazima tuchukue ubingwa.
Una uhakika?
Yaani mpaka kuongea unautana na mimi. Yaani mpaka naongea maana na uhakika. Inazungumza nafsi.
Na mapenzi ndani yake na uhakika na ukubwa wa kikosi ambacho ninacho kwa sasa. Unaizungumzia ya na mashaka huyo mashaka waga anawaponza watu.
Lakini wenzako wana mashaka, wanasema kwamba
Mashaka ya nini? Kwa sababu tuna timu nje, tuna timu ndani. Yaani Yanga ya mwaka usio Yanga ile. Tuna timu ndani, tuna timu nje. Wewe mwenyewe ni shahidi. Leo hii anavyocheza Kalinyo pale. Anavyocheza Kalinyo pale mbele. Anaanza Kalinyo. Ina maana nje kuna Faisal Toto. Anapocheza Mkoko, nje kuna nani? Kuna Mauya. Anapocheza sijui Yasini hayupo sasa hivi. Anacheza nani mchezaji mwingine wetu anacheza fullback hapo? Timu ndani ipo, timu nje ipo. Yaani timu ndani ipo, timu nje ipo. Shida iko wapi? Labda kama wao watacheza 12. Labda wanacheza 12. Hawezi kucheza 12, ni 11 11. Kinaumana. Kinauma. Wanakufa mimi nakwambia. Haiwezekani nimeacha shughuli za mashamba, nimeacha shughuli za nini, nimekuja mjini kwa ajili ya shughuli moja tu. Usifanye mchezo.
Na ukifungwa je, utapata hamu ya kurudi kweli?
Yaani haiwezekani. Kwa nini uniulizi kwamba na mkishinda itakuwaje?
Bado nitakuuliza pia.
Kwa nini hujaanza na kipengele cha kushinda?
Haya, ukishinda.
Mimi nitashinda. Na hapo ndipo ambapo mtakavyojua kwamba Yanga ni nani msimu huu. Mtakavyoshinda.
Naam, hizo ni tambo tu za mshabiki wa Yanga ambaye amefunga safari kutoka Mbeya mpaka jijini Dar es Salaam kwa ajili tu ya dabi hiyo ya Kariakoo. Mimi ni Swazi Master wa Sport Leo.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.